Mume wangu, mbona siamini hiki kinachoendelea? Hivi ni kweli ulikuwa ukiwalaghai mabinti ili ufanye nao mapenzi? Kweli mume wangu, kumbe nilikuwa natetea ujinga eh? Yaani mimi hadi kumgombeza daktari, afande wote nimewagombeza. Mimi ninajua labda kuna mambo tu hajakaa sawa ofisini kwako wamekusingizia. Kumbe ulikuwa unafanya maovu yote hayo wewe kweli mume wangu. Yaani yote ulikuwa unafanya wewe tu. Ilikuwa unawalaghai mabinti ili uweze kufanya nao mapenzi. Tena sio binti mmoja, ni wengi. Kweli mume wangu ni wa kufanya hayo yote. Sikulijua hilo. Hakika nilikuwa natetea mtu muovu. Sikujua mimi. Yanajihisi aibu sana. Hivi kumbe umenisaliti kwa kipindi kirefu hivyo. Naomba ufungwe hata miaka 100 gerezani, pumbavu.
Mke wangu, naomba nisamehe sana. Ni kweli aliyosema yote nimeyafanya mimi. Nakiri makosa yangu mbele yako. Naomba nisaidie niweze kutoka humu. Tumia mbinu yako na wejua wewe. Fanya vyovyote utakavyotaka mke wangu ili nitoke humu. Ni kweli nahusika na yote hayo, lakini naomba msamaha sana, na ninakiri kosa, sintorudia. Mbele yako, mbele ya Mwenyezi Mungu, shahidi wa moyo wangu. Nisamehe sana mama watoto, nisamehe mno.
Siwezi kuhusika na ufedhuli kama huo. Mchuma majanga hula na wakwao. Sasa wewe utakula na nafsi yako. Tena acha kuniita kabisa mimi mke wako. Acha kabisa. Kuanzia leo uwe ni mtu wa gerezani. Tuache na maisha yetu. Nitawalea vizuri watoto wangu. Usifikiri tutateseka. Nilikuwa na wazala wale madada. Najua ni waongo. Kumbe walikuwa kwenye haki. Yaani wewe ni muuaji, ni muuaji kabisa wewe. Na nitafuatilia pensheni yako mapema ili tuweze kuishi vizuri mimi na watoto wangu. Wewe nenda ukachukua ulichokuwa unakivuna. Nenda ukavune baba. Kavune mavuno yako mazuri. Kavune huko jela vizuri. Yaani sikujua kama ni mnyama kiasi hiki. Ndio maana hukutaka simu yako niishike. Kumbe kulikuwa kuna mambo makubwa.
Sawa mke wangu, lakini fikiria kwamba hakuna mkamilifu duniani. Naomba tafadhali, angalia tena upya, usiseme vitu kama hivyo. Ni kweli yamesemwa mengi, lakini mwisho wa siku nabaki kuwa mwanadamu nayeweza kukosea na kuomba msamaha nikasamehewa. Na kuomba sana mke wangu, kila mmoja hataki kunisaidia, sio maskari, sio daktari wangu, sio wanachuo wenzangu ambao ni wakurugenzi wakubwa kwenye ile kamati. Mke wangu, tegemeo limebaki kwako tu. Tafadhali nisaidie nitoke humu.
Azam mwanangu, imekuwaje tena? Mbona mnaanza vita? Nimeona ule binti aliyekuja hapa unampiga. Kafanya nini? Kafanya kosa gani hadi umpige yule binti wa watu? Na mbona umekuwa msiri hivyo jamani Azam? Kwa nini wewe sio muwazi hadi unaamua kuleta majanga kiasi hicho? Azam, naomba uniambie mwanangu, kulikoni? Kuna nini?
Ni kweli mama, najua unahitaji kufahamu vitu vingi sana kuhusu ugomvi huu, lakini wacha niseme kwamba sijakuvunja heshima hata kidogo, na sifikiri kitu kama hicho. Ila naomba mama, naomba samahani sana kwa yote yaliyojitokeza. Najua amekukwaza na kukukera, lakini chanzo ni huyu huyu binti aliotoka hapa. Huyu Tereza ndo tatizo la kila kitu. Basi naomba mama, kama hutojali, niruhusu niende nikapumzike. Baadaye tutazungumza, nitakuelezea kila kitu utafahamu. Lakini nisamehe kwa yote yaliyojitokeza. Halikuwa kusudio langu mama, ni dharura tu imejitokeza. Imenilazimu kufanya maamuzi hayo ya kumwadhibu kwa kumpiga vibao na kumsukuma. Sijapendezwa hata kidogo na jambo alilolifanya Tereza. Mama, nakuomba sana, niruhusu nikapumzike. Nimechoka sana, lakini nitakusimulia kila kitu mamangu.
Basi ndio hivyo rafiki yangu aliniambia kwamba hahitaji kuendelea na mimi kwa sababu mchumba wake wa zamani amekubali kurudiana naye, na akasema kwa sababu mimi hajawahi kunitambulisha kwao na yule kwao tayari wanapafahamu, mimi na yeye tuishie hapo. Hakika niliumia sana. Kumbe kwangu alikuwa amejiegesha tu kwa sababu alikuwa ametoka, alikuwa ameumizwa. Rafiki yangu, nilimpenda sana jamani yule mwanaume, lakini kumbe mimi hakunipenda. Alikuwa ananitumia tu, alikuwa ananitumia tu mimi, na alikuwa ameniahidi eti atanioa. Kumbe ulikuwa ni uongo mtupu jamani. Naumia sana rafiki yangu. Kasema mimi na yeye tuishie hapo, imetosha. Kwa hiyo na wewe umekubali kirahisi hivyo? Yaani umekubali akutumie tu, akutumie anavyotaka, halafu leo hii akuache, na umekubali. We usiwe mjinga kiasi hicho, hapana kabisa. Usikubali, usikubali kirahisi hivyo. Sasa nitafanyaje rafiki yangu? Nisikilize ndugu yangu, hapa hamna cha kukubali wala nini. Iko hivi, kama uliongea naye kwa huzuni, inatakiwa ongea naye kwa ubabe. Umkalishe chini, umwambie hayupo mwanamke wa kuchezea hisia zake hapa. Hayupo mwanamke wa kumchezea, halafu leo ujisikie tu umwache. Mwambie kabisa ama zako ama zake. Akiamua kukuacha, umwambie kabisa wewe sio mtu wa mchezo mchezo, na huwezi ukakubali kizembe hivyo eti kuachwa. Unaanzaje kwanza rafiki yangu? Mimi na imani ukishamwambia hivyo, kuna kitu ataanza kuhisi kwenye nafsi yake, kuna kitu ataanza kufikiria kwenye moyo wake. Na ukishamwambia hivyo sasa, unamwambia kabisa mimi sio kama wanawake wengine. Alafu kuna mbinu nyingi tu za kufanya, yaani zipo nyingi sana rafiki yangu. Hata mimi kuna kitu nakifikiria, kikishakaa sawa tu rafiki yangu nitakwambia nini cha kufanya. Yeye nitakuwa umpe makavu live. Mwambie kabisa wewe sio mwanamke wa kuchezewa na kuachwa. Kwa hiyo alikutumia tu kama daraja ili aweze kunani hisia zake, mwisho wa siku aweze kufika kwenye malengo yake. Hapana rafiki yangu, dunia ya leo sio ya kuonelewa. Acha kuwa mzembe kabisa ndugu yangu, haya ni maisha. Mamako ameniambia kila kitu. Kuna kitu umemwomba babako akusaidie, kuna mwanaume uliyempenda, lakini wewe hakupendi. Unatumia nguvu nyingi sana kumpata huyo mwanaume, hadi umeamua kutumia madaraka ya babako ili mradi tuweze kumpata huyo mwanaume. Chiku, nikwambie kitu, kama njia huifahamu, waulize waliotangulia, waulize wanaoijua hiyo njia, waweze kukuelekeza ili usiweze kupotea. Chiku, hakika huku unaenda kupotea, unaenda kupotea Chiku, mapenzi hayaendi hivyo. Hata mimi iliwahi kunitokea, nilimpenda sana Kazora. Kazora mimi nimesoma naye, ni mke wa rafiki yangu Sofia. Hakika nilimpenda. We hujapenda Chiku. Nilimpenda sana. Nilifanya mbwembwe zote lakini wapi? Yaani kama Mungu hajapangwa na huyo mtu, hata ungefanya nini? Kila unachokifanya ye haoni kwa sababu hajakupenda. Hata ungefanya jema lipi? Kwanza ataona kama unamnyanyasa. Tena ni hivyo unavyojaribu kutumia madaraka ya babako, yaani hapo ndo anakuchukia, anahisi kama mnamnyanyasa. Chiku, hiyo njia sio nzuri. Na mwanaume asiyekupenda hata ufanye nini Chiku hawezi akakupenda, na hata kama akikuoa hautakuwa na furaha kwenye hiyo ndoa, itakuwa ni kazi bure. Utatamani hata usingejaribu hata kuolewa naye. Kwa hiyo mwanangu Chiku, mwanangu Chiku, acha kabisa, achana na mtu ambaye hajakupenda. Ipo siku Mungu atakupa chaguo lako. Inaonekana sio chaguo lako Chiku. Na ukishaona mtu yuko hivyo, ujue na mtu anayempenda. Chiku, Chiku mwanangu, naomba uzingatie hayo. Mama mdogo, ni kweli unayosema.
Ni kwa sababu umeolewa juzi juzi tu. Haujui mtu mpweke anaishije, anakuweje. Mimi nimeshakuwa sasa, umri wangu unaenda. Nahitaji niwe na mume. Mimi ni muhitaji wa kuolewa. Na huyo kijana nampenda sana. Mwanzo nilikuwa nasimuliwa tu, nilikuwa sijamuona, lakini siku nimeenda ofisini kwa baba, nilivyomuona ni handsome, mkarimu, ni mcheshi, mzuri, ana sifa zote za kuwa mume wangu. Nikwambie tu mama mdogo Queen, ninampenda sana Azam. Liwalo na liwe, atanioa mimi. Nitatumia nguvu zangu zote. Nitajitoa kimasomaso mimi, ili mradi anioe Azam. Mama mdogo, narudia, mwambie na mama, ninampenda Azam peke yake. Na Chiku, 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 nimekuita mara tatu, nilikuwa namaanisha. Mapenzi ya kulazimisha, hayo sio mapenzi, huo ni unyanyasaji. Na hautaweza kufaulu hata siku moja. Waulize waliotangulia, hasa mimi. Mimi nimefanya sana hayo unayoyafanya wewe. Nadhani hata robo haujafikia. Mimi nilikuwa na vitimbwi hivyo. Nimefanya mengi sana. Nadhani yule tajiri Kadhora unamjua, Kazora, unamfahamu? Bosi wa babako. Nimefanya mambo mengi sana ili aweze kunioa. Lakini mwisho wa siku akaolewa aliyepangiwa naye na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe nani ulazimishe uolewe? Achana na hiyo tabia mara moja. Kwanza mamako ana busara sana. Mimi amenibadilisha mamako. Chiku, ukipata muda naomba tuzungumze. Nikusimulie walau kwa uchache maisha niliyoyapitia mimi. Hayo unayoyapitia wewe, mimi nimeyapitia. Mamako amekuwa msaada mkubwa sana. Mamako hadi alijaribu kunipiga ili kuniweka sawa. Mpaka pale nilipopata mwanaume niliyopangiwa kwenye maisha yangu. Hadi leo hii tumefunga ndoa. Na huyo mwanaume tunapendana sana Chiku. Yaani ikitokea tumeachana basi ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, ila sio kwa mipango ya wanadamu. Chiku, wewe maisha yaache tu. Maisha yaache yate maisha. Naomba unitafute ukipata muda. Nikusimulie walau kwa uchache tu ili uweze kunielewa mwanangu Chiku.
Kwa kweli baba mchungaji, nimekosa namna kabisa. Imenilazimu nikubali tu, maana kila kona naonekana mbaya tu. Mke wangu hanielewi hata kwa kitu kidogo kabisa, lakini bado hata binti yangu hayuko tayari kupokea ushauri wangu, pamoja na vitisho vyote nilivyomfanyia, pamoja na kumtishia kumtenga na kumfukuza kanisani na nyumbani kwangu, lakini amedai kwamba lolote liwalo na liwe tu. Nimeona kwamba haiwezekani kuendelea kukaa na kubishana na familia yangu. Sina namna zaidi ya kukubali aolewe tu, maana maisha ni yake. Nitamkatalia hadi lini? Mimi nimeamua kwa kweli kusalenda, baba mchungaji. Ni hayo tu.
Oh Jesus Christ. Kwa hiyo nataka nikuulize, umeamua kwamba upokee udhaifu wa mke wako utumie, uendeshe kama sehemu ya maisha yako? Umekubali binti yako aishi na mwanaume ambaye sio sahihi kuishi naye, hali ya kuwa tulilipinga hilo, tulilizuia, tukalichakata, tukaliona ni baya, wewe umeliruhusu. Hapana, haiwezekani. Rudi kwenye mfumo wako, utakuwa hauko sawa. Huwezi ukaendeshwa na mke wako, inabidi ujisimamie, uwe imara sana kuliko chochote. Haupaswi kuwa dhaifu kiasi hicho. Wewe ni mzee nayekutegemea sana na ni mwaminifu katika kanisa. Tafadhali achana na propaganda za mke wako. Ikiwezekana ungemtenga kabisa pia na wewe. Nakwambia na nakukumbusha pia, jitambue wewe ni nani.
Hapana, hapana baba mchungaji, kwa kweli mimi naona si sawa. Siwezi kuendelea kupingana na familia yangu. Nikijikuta nakaa peke yangu kwa uzee huu, sihitaji kuachika kwenye ndoa yangu. Mke wangu yuko tayari hata kuniacha, lakini hayuko tayari kufuata kile ninachokitaka mimi cha binti yake kuondoka kwa yule mwanaume. Nimejaribu kutumia hadi mbinu za ujanja ujanja, lakini imeshindikana.
Kama ni hivyo, baba mchungaji, mimi nitakuwa nimeshindwa kuendelea na wewe. Kama msimamo wako utakuwa ni huo, na kama hilo litanifanya niondoke kanisani kwako, hapana, nitaondoka. Nahitaji nikaungane na familia yangu. Siwezi kuendelea kuwa mbaya wa familia na uzee wote huu. Maneno ya mke wangu yamenipa funzo sana. Baba mchungaji, mimi kwa kweli naungana na mke wangu, naungana na binti yangu. Naogopa kuzeeka vibaya. Kwa umri huu nikiachika itakuwa ni aibu kwangu, wala sio kwako.
Baba Jessica. Unahitaji ujitoe kanisani kwangu?
Ndiyo, kwa ajili ya amani ya familia yangu, mke wangu pamoja na binti yangu. Niko tayari kujitoa kuanzia sasa, kwa misimamo yako hiyo ulionayo.